Baada ya Luis Miquissone kuweza kuvunja mkataba katika klabu yake ya zamani ya Al Ahly ya pale nchini Misri, ripoti zinaeleza kwamba tayari ameweza kujiunga na klabu ya Simba. Na katika video hii utakwenda kufahamu Miquissone ameweza kusaini mkataba wa miaka mingapi kuitumikia klabu ya Simba, lakini pia mshahara ambao atalipwa kwa mwezi, kwa sababu inatajwa ya kuwa Miquissone ndio atakayelipwa mshahara mkubwa kuliko wachezaji wote wa klabu ya Simba, kwa maana kwamba atakuwa ndio mchezaji ghali zaidi katika klabu ya Simba. Cha kufanya mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Kama ambavyo tunafahamu ya kwamba Miquissone hakuwa na msimu mzuri katika klabu ya Al Ahly, hivyo akaamua kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Simba imeweza kumsajili Miquissone kwa dola 120,000, ni zaidi ya milioni 240 za Kitanzania. Hicho ndio kiasi ambacho Miquissone ameweza kusajiliwa na klabu ya Simba na ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Simba, na mshahara wake umekuwa ni kufuru kweli kweli, na ni miongoni mwa mshahara mkubwa ambao atapokea katika klabu ya Simba. Mshahara wake utaweza kuwazidi wachezaji mbalimbali wa klabu ya Simba, na hakuna mchezaji ambaye ataweza kumfuata kwa mshahara, kwa sababu atapokea milioni 34 za Kitanzania. Hicho ndio kiasi cha pesa ambacho Miquissone analipwa na klabu ya Simba kwa miaka miwili. Kila mwezi anaingiza milioni 34 za Kitanzania. Hivyo ndio mchezaji ambaye analipwa zaidi katika kikosi cha Simba. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na kiwango cha Miquissone tangu alipokuwa Simba kwenda Al Ahly, lakini pia kuweza kurejea katika klabu ya Simba. Unaona atakuwa katika kiwango chake bora? Lakini pia unaweza ukaniandikia maoni yako kuhusiana na fedha ambayo klabu ya Simba inamlipa Miquissone. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.